Yani imagine unamkuta mtu anatembea njiani anaongea kama anaongea na mtu, kama yuko na mtu kabisa, yani kama yuko na mtu, anaongea kama anaongea na mtu, kama kamshika mtu, lakini wewe umuone, lakini yeye akilini mwake ana ushahidi kabisa kwamba huyo mtu yupo na anamuona na anaongea naye na anaweza akamshika, yani kabisa akili yake na. Sasa ndo huyu dada sasa huyu dada anapitia changamoto hiyo, yani mwanaye amefariki, kashakufa mwanaye, ila bado yani ya mwili wake akili yake bado haitaka kukubali kwamba mwanaye kashavuta, haitaki. Sasa kitu ambacho mimi kimenifurahisha ni pale ambapo yuko benki, kashaingia benki tayari, mapolisi wame mama yake kwamba wewe mbona unafanya vitu vya ajabu, mwanao kashavuta. Ndo anashangaa kwamba ha, kumbe mwanangu kafa. Yani anashangaa sasa kwamba kumbe haya yote nafanya nini, kumbe mwanangu mimi sina, kumbe najua namfanya mwanangu, kumbe sina. Yani kashapata uhalisia kwamba kumbe hakuna mtoto, yani kashapata uhalisia kwamba hakuna mtoto, lakini bado akaendelea kuimagine kwamba mapolisi wamevunja benki, wamekuja wameshuka na makamba nini, wakampiga risasi akafa. Yani kaimagine mpaka anakufa, au sio? Lakini kumbe wala hamna kitu kinachoendelea, ni mapolisi wametulia tu kule nje, lakini yeye akili yake akaimagine mpaka